Radi Online TV.
Ayuha alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina mbona kama vile mnaniacha, kina wanaume mnaniacha njiani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu huwa Maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du wa man wala. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tukimtakia ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Uislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, kina mama, baba zangu, kaka zangu na dada zangu, natumai leo hii ni Jumapili, Jumamosi, siku ambayo tumeahidiana kwamba tutakutana tena hapa kuweza kuelekezana kunako maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaingia nukta ambayo Sheikh ameizungumzia hapa, niwakumbushe kunako aya moja ama mbili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kila mwanadamu akumbuke pale alikotoka na pale alipo na baada ya hapo atakuwepo wapi. Ukiangalia namna tulivyo hapa, sote tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu kama vile Wakristo, na Allah ndani ya Qur'an anasema kwamba huwa alladhi khalaqakum faminkum kafiru wa minkum mu'minu wallahu bima ta'maluna basir. Allah anasema kwamba yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyote na miongoni mwenu kuna wale ambao Mungu amewaumba ni Waislamu, umati Muhammadi, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewaumba hali ya kwamba wao ni makafiri. Hao ni wale ambao walimkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote, baada ya Allah kutuumba, anasema mwanachuoni mmoja Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema kwamba katika kitabu chake kwamba anna Allaha khalaqana wa razaqana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anayeturuzuku. Wa man yatrukuna hamala, baada ya kutuumba Mwenyezi Mungu hakutuacha bure, bal arsala ilaina rasula, Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kwamba kwake huyo mtume tupate kumjua Mwenyezi Mungu, ili kwake huyo mtume tupate kujisalimisha kwa matendo yetu. Lakini baada ya hapo mtume maneno yake endelea kusema kwamba waman ataahu, atakayemtii huyu Nabii Muhammad dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Waman asaahu dakhala nar, na atakayemkataa Mtume Muhammad moja kwa moja anakata tiketi ya kwenda motoni. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad.
Hallelujah.
Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha katika maneno yake ya kitabu cha Qur'ani.
Hallelujah.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, kwa nini unataka kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuumbeni hali ya kwamba nyinyi ni mauti, kisha Allah akakupeni uhai.
Hallelujah. Hallelujah.
Thumma yumitukum, baadaye Mwenyezi Mungu atakupeni tena. Thumma yuhyikum, kisha tena Mwenyezi Mungu atakufufueni. Thumma ilaihi turjauna, na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko tutaka kurejea. Angalia wewe binadamu, muda ambao unafanya katika dunia, njia unazozipitia, usisahau kwamba umauti uko mbele yako, na kuna siku utatoweka duniani, utaenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema yote aliyokupa Mwenyezi Mungu uliitumia vipi katika mgongo wa ardhi. Allah amekupa macho, Allah amekupa miguu, Allah akakupa afya, akakupa pumzi. Anachotaka kwako yeye Allah asema kwamba wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata.
Allah anasema kwamba hajakuamrisha lolote isipokuwa wewe kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini yake. Unatakasaje dini ya Mungu? Anasema katika kusali na kutoa zaka. Hii ndio dini iliyotakasika. Lakini wewe kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu kuitakasa dini, ukaacha ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza kwayo, ukaelekea katika sehemu ya upuuzi, ukajiuza, ukasahau kwamba umauti unapiga mlango, umauti unakuja bila taarifa yoyote. Kwa kama binadamu atakumbuka pale ambako Bwana Mtume alisema kwamba kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, kuwa duniani kama mgeni au mpita njia. Yaani ukijua kwamba kesho utaiacha hii dunia, ukiacha hii dunia elewa kwamba nakwenda kukutana na jaza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuuliza neema ya macho aliyokupa ulitumia vipi katika mgongo wa ardhi? Neema ya miguu Mungu amekupa umeitumiaje katika mgongo wa ardhi? Tutakuwa mbele ya Allah hatuna majibu yoyote zaidi ya yale ambayo tutakuwa tumetanguliza katika dunia yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin.
Amen.
Lakini pamoja na hayo tusisahau kwamba kitakachotusalimisha mimi na wewe ni kuingia katika toa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamtii Mwenyezi Mungu, tukamtii Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule asiyetaka. Maswahaba waliposikia kauli hii kwamba Mtume anasema kwamba watu wake wote wataingia peponi isipokuwa asiyetaka, walimuuliza qila li ya Rasulullah, ni nani yule ambaye atakataa kwenda peponi? Bwana Mtume akasema kwamba man ataani, atakayenitii mimi Mtume, huyo ataenda peponi, dakhala aljanna, anaingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi Mtume, basi huyo atakuwa anakataa kwenda wapi? Kwenda peponi. Maana yake mimi na wewe tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala neema na njia ya kuingia peponi, kuepukana na hatari, isipokuwa njia ya kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.